Bana, ndugu mwanamichezo, mambo yanazidi kuwa bamba kwa upande wa Clement Mzize, mchezaji wa klabu Young Africans, mchezaji ambaye anakuja kwa kasi sana, mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa kweli kweli, mchezaji ambaye anawavutia wengi, mchezaji ambaye kila timu inamtolea macho na kuweza kutoa ofa yao kuweza kumtaka mchezaji huyo, lakini bado mambo yanakuwa magumu kweli kweli na mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Young Africans wanagoma kabisa kumwachia mchezaji huyo kwa sababu wanaona ni mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa na kiwango chake siku baada siku kinazidi kukua. Mchezaji huyo Clement Mzize ambaye ameweza kuipa ushindi timu ya Tanzania yani Taifa Stars hapo juzi dhidi ya Madagascar, ambapo waliweza kutoka 2-1 na Clement Mzize akiweza kutupia magoli yote mawili yeye peke yake, akiwa ni magoli mazuri, magoli ya kisuperstar, na timu mbalimbali zikizidi kumwangalia kwa jicho la tatu na kuzidi kumtaka na kumtolea mate mchezaji huyo Clement Mzize na kuzidi kutuma ofa yao katika klabu hiyo Young Africans ili kuweza kumtaka mchezaji huyo, lakini bado mambo yanazidi kuwa magumu. Na mmoja kati ya kubwa kuliko siku hii ya leo ni kuhusiana na yeye mwenyewe Clement Mzize, akati akihojiwa na waandishi wa habari akiweza kufunguka maneno mazito sana kuhusiana na ofa ambayo imetoka Al Masri na kwenda klabu ya Young Africans, ambapo Al Masri wanamweza kumhitaji mchezaji huyo na wanataka aweze kumsajili kabla dirisha la usajili lijaweza kufungwa katika msimu huu, ili waweze kuanza naye katika msimu huu 2025-26 katika ligi yao ya huko Egypt, yani huko nchini Misri. Lakini moja kwa moja Mzize ameweza kufunguka baada ya klabu Young Africans kuonekana kwamba kuna kamgomo fulani hivi wanakaletaleta na wanakataa kabisa kumtoa mchezaji huyo, huku wakala wake akizidi kuongea maneno mengi sana na kuweza kuona kama vile Young Africans hawafanyi vizuri kuweza kumzuia mchezaji huyo, wangebidi tu amzuie mchezaji huyo ili aweze kwenda huko na vilabu vingine. Na mwanzo kama tunakumbuka, ndugu wana michezo, Wydad Casablanca iliweza kumtaka, lakini dau likawa dogo, Young Africans wakaweza kugoma. Na sasa hivi vilabu vingi sana vinamgombania, lakini Al Masri angalau inaonekana kwamba dau lake iko juu zaidi, lakini kwamba Young Africans bado inaonekana hawataki kuweza kumwachia mchezaji huyo, na dau wanalotaka Young Africans ni hela kubwa kweli kweli, ndugu wana michezo, ni sawa sawa na bilioni 2 ambao wanahitaji Young Africans ili kuweza kumwachia mchezaji huyo, na mpaka sasa hivi Al Masri wakiwa wameshatoa bilioni 1, lakini Young Africans wakiwa wanahitaji bilioni 2 ili kuweza kumwachia mchezaji huyo Clement Mzize. Moja kwa moja tuweze kujua kitu gani ambacho ameweza kuzungumza Clement Mzize siku hii ya leo, lakini vile vile je, yeye anaona vipi na anajisikiaje baada ya Young Africans kuweza kugoma kuweza kumwachia yeye kwenda huko, na je anaona nini kuhusiana na kubaki Young Africans na kwenda huko, kwa sababu si poa, si polepole, kwa sababu tunafahamu timu za huko mbele zina mshahara mkubwa sana kuliko timu zetu hapa Tanzania, lakini hatujui kitu gani ambacho kinazidi kuwa happen zaidi, yani kitu gani ambacho kinazidi kuwafanya Young Africans wazidi kubaki naye, ni uwezo au ni kitu gani au ni nini, haijulikani. Moja kwa moja tumsikilize kile alichoweza kukizungumza, lakini kabla hatujamsikiliza tukukumbushe tu kama mara kwanza unajiunga nasi, basi tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe yaliyoko chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele kutoka pembeni yake ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini vile vile usisahau kwamba sisi ndio mabingwa kukuletea habari za kimichezo, zile zenye ukweli na uhakika, zile za ndani ya nchi, lakini hata zile za nje ya nchi, zile zilizofichamana na zile ambazo zinazojulikana. Kwa hiyo usipitwe kusubscribe hapo ili usipitwe na uhondo na habari mbalimbali za kimichezo. Na moja kwa moja nikiendelea kukusogezea kitu gani ambacho kimeweza kujiri siku hii leo baada ya Clement Mzize kuweza kufunguka maneno mazito sana kuhusiana na yeye kuweza kutakiwa na klabu ya Al Masri, lakini vile vilabu mbalimbali vikiweza kumhitaji. Moja kwa moja na mimi nanukuu alichokizungumza Clement Mzize, ameweza kusema kwamba nafurahi sana kuichezea klabu Young Africans, lakini vile vile klabu Young Africans imeendelea mimi na klabu ya Young Africans ni nyumbani, lakini vile vile naheshimu sana mkataba wangu, naheshimu sana uongozi wa klabu Young Africans, na pale watakapokidhi vigezo, yani timu yote itakayomhitaji itakapokidhi vigezo ambapo uongozi wa klabu yangu inaweza kuvihitaji hivyo vigezo, basi mimi nitakuwa niko tayari kuweza kuondoka katika klabu yangu na kwenda kuchezea klabu nyingine. Nafahamu uwezo wangu ni mzuri na kila siku najitahidi kumuomba Muumba na kuzidi kufanya mazoezi kwa bidii ili niweze kuwa bora zaidi na niweze kuipatia mafanikio makubwa klabu yangu ya Young Africans. Lakini vile kinaendelea kusema kwamba klabu ya Al Masri ni klabu nzuri sana, lakini kwamba hajakataa yeye kucheza huko na uongozi wake haujakataa kwamba yeye kuweza kucheza, ila kwamba dau ambalo wanalohitaji uongozi wao na ye na wenyewe wanaotoa ni tofauti, yani kwamba klabu inatoa dau dogo na klabu yake, yani uongozi wake klabu Young Africans unahitaji dau kubwa kutokana na ubora wake, lakini vile vile kutokana na uwezo wake na performance yake siku baada ya siku ikizidi kukua kuwa bora zaidi. Hayo ni maneno ya Clement Mzize, lakini vile vile akiweza kuwashukuru sana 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 mashabiki wa klabu Young Africans na mashabiki wote ambao wanaweza kumfuatilia na kuweza kumkubali, lakini vile vile akiweza kuahidi mambo mengi sana katika msimu huu ambao unaenda kuanza 2025 2026, wategemee mambo mazuri kama alivyoweza kuwafurahisha katika msimu uweza kumalizika, basi pia wategemee mambo mazuri katika msimu huu. Ndugu wa michezo, na mimi sina la ziada, na hayo ndo maneno aliyoweza kuzungumza Clement Mzize, na mimi nimeweza kuyanukuu. Mchezaji ambaye anakuja kwa kasi sana, mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mchezo wa Taifa Stars Tanzania dhidi ya Madagascar, ambapo aliweza kufunga magoli mawili yeye peke yake, na ambapo mchezo huu uliweza kumalizika magoli 2-1 na Clement Mzize akiweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora katika mchezo huo. Mchezaji ambaye yuko kwa kasi sana, mchezaji ambaye vilabu vingi vikiweza kumtolea macho, lakini bado kila klabu inatoa dau dogo sana na Young Africans wakitaka dau kubwa. Asante sana, tukutakie siku njema.